Wacha maringo, si wacha maringo, wacha maringo, maringo.
Hey. Hey, hey. Unauliza katika nyimbo kabla hata sijakuambia habari, maanake corona sasa ni hapa na hapa.
Yes. Kikweli. Zungumza nami.
Lakini tuko sawa bwana.
Okay.
Ehe. Ulikuwa unaimba hapo, kwani sina sura, mambo kama hayo.
Nikuachie hii ukalie, nikalie hiyo au vipi?
Niko sawa, niko sawa, tapata balance.
Uko sawa? Ah.
Unajua pia wewe ni superstar, labda anatetemeka kidogo.
Amna, ni uzito wako tu. Ah.
Haya, sasa umepata mchumba, nasikia ulikula keki, umpiga pilau peke yako kweli, ama unauza muziki bwana?
I'm Jamaica. Unajua Jamaican girl. Yeah, I'm married to a Jamaican girl.
Eh?
Yeah.
Ile inaitwa bad boy. Eh? Bad boy good girl ama
Mimi ni good, good boy, good girl, huyo mwingine, huyo binti.
Aha. Mm.
Yeah.
Mlikutana wapi?
Tulikutana Jamaica like almost 2 years back.
Mhm.
Yeah.
Aha.
Yes.
Alafu ukamwambia nini? Maanake umeimba miziki mingi natafuta sipati. Eh?
Ah, hizo natafuta sipati, nimekuwa nikiimba on behalf of my friends.
Wili wili wili. Yeah. Mm.
Yeah, wamekuwa wakitafuta nini nini, njia zao haziendi sawa. Lakini hii yangu bye bye ndio yangu mimi.
Tunajua asking for jirani. Eh?
Bye bye hiyo ndio sasa dedication yangu mimi.
Ehe.
Nilimdedicatea my wife.
Naam.
Yeah.
Mhm. Hii bye bye eh? Kwa nini jina bye bye so my love nini hivyo?
Yes. Bye bye kwa sababu unajua watu wanamfahamu Willy Paul kama bad boy, mtu wa wanawake.
Mhm. Mhm. Mm.
So ni sawa, ni sawa.
Ni kweli rongo ama fitna tu?
Sijasema ni ukweli, sijasema ni uongo, ila ni sawa, lakini nimewambia bye bye.
Eh. Naam. Ni sawa. Naam. Aha, inaeleweka sasa.
Yeah, so yeah, nimewambia bye bye mimi, I'm now a focused husband.
Kime
Yes.
Hey. Vile umesema focus husband, najua kuna wasichana warembo wame kameenda kameenda.
Yes. Ni sawa tu. Ni sawa, watu hulia wanacheka, ni sawa.
Sisi tunakupa kongole.
Nashukuru.
Haya basi, kwa vile umetaja bye bye kidogo, basi utupe kitowee kitowee, maanake ni mziki umetoa juzi tu eh? Ndio unatanda sasa, unatamba. Haya basi kidogo. Haya.
My woman, hey, my woman, my woman, my woman. Woo! Tell your mom and daddy, daddy, bye bye. Inakuwaje? Ndio hiyo basi.
Ehe.
Bye bye, out now.
Mm. Haya basi, kando na masuala ya kupata mke sasa, eh? Bwana mtu, mme wa mtu, kuna masuala ya Willy Paul Msafi, alafu kuna sasa hii mkunaji in chief.
Yes. Mkunaji in chief.
Wewe ndo ulijibandika hilo jina mabandiko na watu?
Ilikuwa nyimbo like tulifanya na Nandy.
Naam. Mhm.
So I think ile sehemu ya Bwana Mkunaji, Bwana Mkunaji limemkuta Pele, watu waliipenda sana hiyo sehemu.
Mm. Mm.
So wakaniita mkunaji kwa sababu pia ulikuwa unasikia, hey, Willy Paul na binti fulani, oh binti fulani.
Naam.
So wakaona mimi labda kazi yangu kuna tu.
Ah, wala mtume ainuke. Eh?
Oh, shetere makoshotoroba.
Kwa hivyo haya masuala ya kwamba umeasi dini, umeingia katika muziki wa dunia, ni semi tu za watu.
Yes.
Wewe mwenyewe msimamo wako uko upi?
Sikiza, naweza nikasema hivi. You know, at the end of the day, relationship, mahusiano yako na Mungu wako ni wewe ndio unafahamu.
Mm. Naam. Naam.
You know the way you talk to your God.
Mhm. Mhm.
Unajua ukiteleza sehemu fulani, unajua jinsi unamwongelesha.
Kweli eh? Naam. Mm.
What I can say about me ni kuwa I feel happy
Mhm.
place niko kwa sababu I'm free, I can do whatever I want without being a hypocrite or something.
Naam. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, so binadamu ni wale wale, watajudge tu, watadhaniao ni Mungu.
Wale wale. Naam.
So yeah, kila mtu na Mungu wake, but mimi relationship yangu na Mungu wangu haija change hata kidogo.
Kila mtu na Mungu wake. Mhm. Haya, kwa hapo basi tukumbuke DJ upande huo tukumbuke Willy Paul alipoanza safari yake. Sitolia. Na naona hali anacheka tu. Ah, usitupe mgongo bwana.
Ah, siwezi nikakupa mgongo, siwezi.
Kijana maridadi.
Nilikuwa nazunguka tu pata fresh air.
Haya basi DJ usijivute vute. Nakwambia.
Tulia.
Kabla watu anza kujaniambia nyamasa.
Yes.
Huo mziki mimi kwanza binafsi Kwa napitia wakati mgumu, yani ukaniinua sana.
Yes.
Kwa hivyo shukran, endelea vile vile kututolea muziki hiyo.
Karibu.
Tukumbuka hapo. Tumeingia ule wakati, ile sehemu nataka kuuliza maswali kadhaa. Watu wanajua Willy Paul hivi hivi hivi, lakini kuna mambo mengine ambayo hatuyajui.
Okay.
La kwanza, jina la utani shuleni.
Ah, jina la utani sikumbuki.
Hapa leo ulikuwa hujakula kwa ile story ya hukuitwa mosquito.
Ah, hamna.
Unatuficha bwana. Mtu hukumbuki?
Ah, kikweli sikumbuki. Sikumbuki.
Aha.
Yes.
Hata nyumbani, una jina la utani nyumbani?
Ah. Labda kusahau tu.
Usahau.
Yes.
Ah, mwerevu. Kazi ya kwanza ulofanya?
Ni kadhaa.
Tueleze.
Kuna ile ya kubeba maji kuuzia watu 5 bob.
Uliuza maji mtaa gani?
Mathare huko. Alafu kupika mandazi.
What?
Nilikuwa naamka 3 am naenda kupika mandazi, si ati nilipwe. So napika mandazi kutoka 3 am ndio asubuhi ikifika around 6, kuanzia 5, 6, 7 kuendelea hadi 10 ndio si unajua watu wanaraukia mabiashara zao.
Naam, naam.
So hiyo time ikifika napatiwa mandazi zangu kama 4 kama mshahara, na mimi nafurahia juu sikuwa napata.
Ulikuwa na miaka ngapi wakati huu?
Nilikuwa mdogo, sikumbuki. So nilikuwa nachukua nikifika kwa nyumba pale ile strong tea mbaya, yani hata unaweka tu shati kando. Daily ilikuwa hivyo, mimi nilikuwa naenda tu nipewe mandazi nikule juu hiyo time hatungeweza afford.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo ulipata mahali angalau tumbo lako linapata. Haya, tusonge mbele. Umesikia Willy Paul alikuwa mtekaji, muuzaji maji.
Na zingine nilikuwa nachukua naweka kwa mfuko chini ya maji kama wajui. So hao walikuwa nadhani wamenipea 4, oh, kumbe niko na close to 10.
Haya basi, mwenye maamri ushasikia leo. Willy Paul msafi, mkunaji mtundu tumeongeza. Haya, mchumba wa kwanza.
Ai. Simkumbuki. Okay, namkumbuka. Ila sitaki kumkumbuka. Itaniletea shida sana katika ndoa.
Lakini ilikuwa mambo ya zamani.
Okay, yule ambaye alifanya nikawa bad boy ni huyo.
Ehe.
Unajua, like when you give your heart to someone, like you trust them with everything you have, with your life and everything, and then they mess you up, they turn you into something else.
Ni kweli.
Yeah, so that is what that particular person turned me into. She turned me into a monster.
Oh.
Yeah, but with time nilikuja nikagrow na sahii nimegrow, yeah.
Naam.
Ni venye tu kuna watu huwezi wasahau.
Naam. Ulikuwa miaka ngapi wakati huu?
Hiyo time ndio babangu tu alikuwa amefariki hiyo time.
Ah, pole sana.
Yeah.
Ulikuwa miaka teenager.
Sikumbuki sana. Najua unataka kujua nilianza hizi tabia lini, but mi sikumbuki.
Mbona mimi si mahakama wala si jaji hapa eh?
Ah.
Lakini ni sawa. Haya basi, kando na hayo, sasa basi tukupe jukwaa. Kuna muziki huu umelaunch Bye Bye, umetueleza mke wa kwanza, naam, ulitudokeza dokeza kidogo.
Yeah.
Tumekuona pia mitandaoni ukitoa mihela. Muziki huu kweli unatoa pesa ama ni mapedho? Watu wengi wanapenda kujua.
Oh, actually, mziki kama mimi kama msanii naweza ambia wasanii wengine ni bora kujipanga, kuwa na vitu zingine zenye unafanya kwa sababu mziki ya Kenya kikweli, I'm not really sure about it.
Naam.
Tuko na very corrupt people, groups zenye zina handle pesa yetu. Sorry to say, watu kama MCSK and the rest wamekuwa wakiiba sana, na siku moja nitapandwa na hasira na mtaamini kitu nitafanyia watu, cause it's really painful.
Naam, mnapata shilingi 10. Naam.
Imagine mtu kama mimi mwenye nimetoka from nothing, alafu now that God ameniinua at least nafaa nifanyie mamangu mbili tatu, mimi nijifanyie nifanyie familia.
Naam. Naam.
Kuna tu kimtu na kitambi mahali kinakuanga tu hapo kimekaa, kazi ni kukula tu pesa ase, si poa. Cause most of us, mi hata sahii wajanilipa, but nasikia wanalipa watu 20 bob, 10 bob sahii.
Walikutumia shilingi ngapi? Naam. Naam.
Wasijaribu kunilipa hiyo pesa juu mwenye atanitumia hiyo pesa nitamfuata na hatapenda.
Uchungu wa jasho la mjakazi.
Yeah. Cause most of us tunajinyima ndio tuweze kuproduce hizi whatever tunawapatia hapo nje.
Naam. Naam.
Yeah, so these people, they need to change. Yeah.
Kwa hivyo ile mihela, na ile mihela unahesabu katika, kuna wakati ulikuwa unahesabu bahasha kweli?
Ah, hizo ni zangu, mimi ni mwanabiashara.
Naam.
Yeah, sio hii takataka hawa watu wanatutumia.
Hey, uko katika biashara nyingine kando na muziki?
Mimi ni mwanabiashara kikweli, hata ukiniangalia sio mziki tu inanieka.
Naam. Naam, naam.
Eh.
Biashara gani hivi?
Ah, naweza mimi ni mwanabiashara tu.
Naam, tuache hapo eh.
Sitaki kutaja.
Tajiri hataji siri zake.
Sijajiita tajiri, ila mimi ni mwanabiashara.
Mimi nimekuita tajiri, ubarikiwe.
Asante.
Haya basi.
Yeah.
Controller.
Control.
Tukupe nafasi bwana. Tumuone yule Willy Paul mwenyewe.
Sawa. Okay.
Haya.
Unavyotaka nigusu unavyotaka my baby, yeah. Nipande unavyotaka, kaa unavyotaka my baby, yeah. Oh mwibae, controller. Oh mwibae, oh shibae.
Kimamba on the beats.
Nichumu unavyotaka, nigusu unavyotaka my baby, yeah. Nipande unavyotaka, kaa unavyotaka my baby, yeah. Oh mwibae, controller. Oh mwibae, oh shibae, controller. Oh shibae. Nyuma yake ni rewind, yani mambo fire. Pull up selector. She make me lose my mind, yani mambo mbaya. Yani chukuchuku mchuzi wa pweza, kwenye bakuli la supu kuna chombeza, usije ukashika huku utalegeza, umeme utazima luku utanipoteza. Amsha popo inakesha mabundi, joto nkumbata kumbikumbi, cha moto kutatemka vumbi, nipe gongo la moto kishungi, mauno yako yanimaliza, Controla. Kwa ufundi wako unanimaliza, Controla. Baby punguza mbio tusifike haraka, punguza mbio tukawie kwa mapenzi. Kobe kobe, yani mwendo wa kobe kobe, Controla. Kobe kobe, yani mwendo wa kobe kobe. Chemsha bongo nikoroge moyo, usitupe gongo utaniacha doro. Kwa bedi nipe la kikongo fupa kibogoyo, chakula kinikife cha moto nipashie kiporo.